Taarifa iko pale. Kwa hiyo ni taarifa rasmi kabisa, sio taarifa ambayo Yanga tunasema hatujaiona.
Ipo pale. Ndio.
Taarifa ambayo tumeiona, tumepewa adhabu ya faini ya dola 35,000 kwa makosa mawili.
Mhm. Mm.
Kosa la kwanza likiwa ni kuwasha mafataki, moshi na zile wanaita ni laser zile za
Mm.
Yeah, laser blades, yeah.
laser zile, yes.
Mm.
Lakini kosa la pili ilikuwa ni basi la Rivers kuvamiwa na kufanyiwa vitendo ambavyo sio
Sema iliibua kiasi cha dola 5,200.
Maanake nyinyi kama wenyeji wenu,
dola
Dola 5,200, yeah.
nyinyi kama wenyeji wa wageni wenu
hilo kosa moja au makosa yote, makosa yote
Eh? Kuna kiasi cha fedha ambacho
Kwenye basi la Rivers.
kwenye basi,
kiliibiwa.
kilichukuliwa.
yes, na pesa
Yes.
Yani maanake nyinyi kama wenyeji mlishindwa kuwalinda.
kuibiwa.
Lakini ile harufu mbaya pamoja na inayosemekana kuwa sumu dola 25,000, sio?
Yes, na ile kule ni 10,000.
Kulikuwa na harufu mbaya.
Yes, na kwa
Hiyo
Ah.
35 juu.
taarifa ambayo uongozi wa Young Africans tumeipokea na imekuja ofisini kwetu, lakini leo uongozi wa Young Africans utakutana kuipitia, kwa sababu ukishapigwa hivyo shekhe, haimaanishi kwamba ndio imeisha.
Ndio. Mm. Mm. Mm.
Iko nafasi ya kuapili ukiona kuna mahala ambako haujatendewa haki.
Mm.
Kwa hiyo uongozi wa Young Africans utakutana leo hii na utatoa taarifa rasmi kwa umma, kwa maana ya namna gani tumerespond baada ya hiyo fine.
Mm. Sawa.
Lakini kubwa ambalo sasa nataka niwaeleze mashabiki, wanachama na wapenzi wa Young Africans,
Mm.
tupo kwenye hatua ya nusu fainali ya kombe la shirikisho la CAF.
Mm.
Hii ni hatua mpya kwenye klabu yetu, kwa maana ndo mara ya kwanza tunafika, lakini pia ni kwa muda mrefu, of course, tukiacha hizi ubishani unaendelea mitandaoni, ni kwa muda mrefu pia Tanzania haija host mchezo mkubwa wa michuano ya CAF kama huu tunakwenda kutokea siku ya Jumatano.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sisi mashabiki wa Young Africans na Watanzania kwa ujumla tunatamani kuona hizi hatua zikiendelea, twende semi final, twende final.
Ndio.
Hili jambo ambalo CAF wamelitumia sisi kutuadhibu nalo, kwa maana ya kupiga mafataki, sijui kuwasha moshi na kila kitu kwenye football ya Afrika, nyie mtanisaidia kama hilo jambo kulifanya, basi sisi ni wanafunzi, walimu, mamasta kabisa, mambo yao nyie mnawajua, mamasta kabisa, yaani hao ni mamasta kabisa.
Mm. Mm. Kaskazini mwa Afrika kule. Timu za kaskazini.
Juzi walikuja wachache tu pale,
Wachache kwa
Mm.
nakumbuka.
Mkapa na mechi ilisimama, lakini kwenye taarifa kule huoni mahala popote ambako huyu bwana ameadhibiwa.
Ndio.
Sijui kama mnanielewa eh? Kwa maana yangu ni kwamba sasa sisi Yanga tusitafute sababu ya mtu kutuadhibu, tusitafute sababu ya mtu kututoa kwenye focus yetu.
Ndio, ndio. Mm.
Kama wamesema vitu havitakiwi, basi tuache.
Mm. Mm.
Tuache hawa kaskazini waendelee kufanya, sisi tubakie na ustaarabu wetu, tusiwape watu sababu.
Ndio.
Kwa hiyo niko hapa leo kuwaomba mashabiki wa Young Africans, wanachama wetu na wapenzi na Watanzania watakopata nafasi ya kuja Benjamin Mkapa kesho kutwa inshallah.
Mm. Kesho kutwa. Mm.
Asije mtu na moshi, asije mtu na zile laser zile, asije mtu na fataki ya aina yoyote.
Mhm. Mm.
Tubebe ngoma, filimbi zetu na vuvuzela zetu tukasherehekee.
Mhm. Vuvuzela.
Tuache haya mambo ambayo tunaona yanafanyika pekee. Sasa tusitumie kama justification. Ah, mbona sasa anafanya?
Mhm.
Tubakie na ya kwetu. Hamtaki sawa, tukubaliane hatutafanya hilo jambo ili tuilinde pia klabu yetu, ile image ya klabu yetu kwenye hii michuano.
Mm.
Na nitakwambia sifa kubwa ya hili jambo.
Ni kweli. Mm.
Kwenye hatua ya fainali msimu huu patapigwa home and away, tofauti na msimu uliopita ambako palichaguliwa neutral ground.
Mm. Mm.
Msimu huu patapigwa home and away.
Ah. Ndio.
Na hii home and away, shekhe, sio ratiba inayopangwa kwenye draw kwamba nani aende nyumbani nani aende ugenini.
Mm.